Neno letu leo linasema umepewa uwezo wa kuruhusu na kuzuia. Mstari tunaosimamia ni kutoka katika kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 18. Yesu anasema, amini nawaambia, yeyote mtakayeyafunga duniani yatakuwa yamefungwa na mbinguni, na yeyote mtakayefungua duniani yatakuwa yamefunguliwa na mbinguni. Ipo nguvu na mamlaka kubwa Mungu ameiweka kwako. Mungu alimuumba mwanadamu ili kutawala na vyote vijazavyo nchi ameviweka chini ya nini? Ya mamlaka ya mwanadamu. Kuna nguvu kwenye sauti ya mwanadamu ambayo ina uwezo wa kusikika kwa kila kiumbe. Kuna mtu hajaelewa bado. Nasema hivi, Mungu amempa mwanadamu nguvu ya kutawala, awe msemaji na mwamuzi wa mwisho juu ya dunia. Kila kiumbe hai na kisicho hai kimepewa uwezo wa kumsikia na kumwelewa mwanadamu. Ndio maana hakuna kiumbe mwingine mwenye uwezo wa kumfuga mwanadamu, lakini mwanadamu ana uwezo wa kufuga mnyama yeyote yule. Anafuga nyoka, anafuga simba, chui, mamba na kadhalika. Alivyoweka Mungu ni kwamba mwanadamu ataamua kufunga au kufungua jambo fulani. Kama anataka jambo fulani litokee, ataamua. Kama anataka lisitokee, ataamua. Alafu mbingu zitarespond, zitawezesha lile jambo analolisema. Iko hivi, ukitaka amani, amani itafunguliwa kutoka mbinguni. Ukitamka mapatano, mbingu zinafungua milango ya mapatano. Ukisema jamani, nakufa, manake umefungulia mauti ianze kukufuatilia. Kwa hiyo na mbingu zinaangalia au zinasikiliza nini ambacho wewe unasema. Ukisema nakufa, zinaachilia, huyu mtu inabidi afe kweli, maana yake umefungulia mwenyewe. Ukisema napokea afya njema, mbingu zinaachilia afya njema. Ukisema ninafanikiwa, mbingu zinaachilia mafanikio juu yako. Sometimes kuna mabalaa unaweza ukakutana nayo, sio kwamba ni kwa sababu tu labda una mikosi, wala sio kazi za wachawi, wala hayana uhusiano na laana za ukoo, ila ni wewe mwenyewe kwa kinywa chako umefungulia mlango kwa kauli zako. Unaweza kuamini kwamba hata amani ya nchi yako inategemea nini nyinyi mnakiri. Ukiamua kuamuru amani juu ya nchi yenu, malaika wanaingia kazini kutekeleza agizo. Unaweza kuamuru ugonjwa upotee, malaika wakaingia kazini kutenda sawasawa na neno lako. Unataka milango ya uzao ifunguke, unataka milango ya uchumi ifunguke, unataka promotion kazini, unataka kuongeza connection na watu muhimu, unataka kufaulu mtihani, unataka kibali, fungua mwenyewe. Umepewa uwezo kwa kinywa chako, kwa ulimi wako, na mbingu zitafungulia. Malaika wanasubiri tu kusikia unasema nini, kusikia amri yako. Wao kazi yao kufunga au kufungua. Mbingu kazi yake kufunga au kufungua kulingana na neno lake. Neno lako wewe unalitamka. Yale usiyopenda yafunge, yatafungwa na mbinguni. Hii ndio raha ya kuwa mwana wa Mungu na kulifahamu neno. Ninaibariki siku yako. Kwa heri.